Somebody's getting it, somebody's getting my love. Somebody's getting it, somebody.
Mimi naitwa Godfrey Ndagala, ni mmoja ya waratibu wa shughuli ya Tanzania Day ambayo inafanyika Dallas, Texas, na imeanza kufanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2017 na mara ya pili tumefanya 2018. Kwa mara ya tatu tutaifanya tena mwaka huu 2019. Hii shughuli ni shughuli ambayo ilianzishwa kufuatia wazo la kutaka kutangaza nchi. Mwanzo kwa ajili ya kutangaza nchi, lakini na kusherehekea Watanzania na mambo ambayo Watanzania wameyafanya, vile vile kuwashukuru watu ambao wamechangia katika maendeleo ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni shughuli ambayo mara nyingi ni kama wiki nzima, lakini siku maalum ni tatu. Kwa mfano mwaka huu itakuwa tarehe 26, 27 na 28 mwezi wa 4. Ni kwa sababu katika juhudi za kutaka kuitambulisha nchi tuliweza kupata utambulisho. Hii siku inatambuliwa na governor wa state of Texas
As you all know, you've made tremendous contributions in everything from technology to the arts to athletics. And you're making such a very positive difference in the relationship between Texas and Tanzania.
na vile vile mayor wa jiji la Dallas, na wao wamekuwa wakishiriki na sisi kwa karibu. Kwa hiyo wafanyabiashara, watu wanataka kuja kuona, tutakuwa na safari ya kwenda kwenye ofisi ya governor. Kwa hiyo wanakaribishwa kuja. Ukisha register unakuwa kwenye list ile, utaweza kuwapeleka watu kwa ajili ya biashara hiyo. Kutakuwa na mikutano ya kibiashara, watu wataongea kuhusiana na biashara, wawekezaji, watu ambao wanataka kuwekeza Tanzania, Watanzania ambao wanataka kuwekeza nje, tutapata nafasi ya kuunganisha pamoja. Pia kutakuwa na shughuli ambayo itakuwa ni festival, ni shughuli ya nje ambao watu ambao wanauza bidhaa zao, wanataka kutambulisha bidhaa zao, watapata nafasi ya kujiuza, kujionyesha, na vile vile watu wa nje kupata nafasi ya kuja kuona vitu vya Tanzania. Kwa hiyo wenye bidhaa zao wanakaribishwa kuja kuzionyesha Amerika. Tunategemea watu zaidi ya 10,000 kwa siku hiyo moja nje. Na vile vile tutakuwa na shughuli ya jioni ambayo itakuwa ni ya tunaita dinner gala, ambayo itakuwa ni shughuli ya kuwapongeza na kuwatambua Watanzania kama nilivyosema, ambao wamefanya mambo makubwa katika nchi hii. Mwaka wa kwanza tuliwatambua Watanzania ambao walikuwa wengi ni Amerika na huku nje, lakini mwaka jana tulibadilisha kidogo, tukasema tuanze kutafuta Watanzania ambao wamefanya vitu ambavyo ni vya kipekee. Kwa hiyo kwa mwaka jana tulimuita Mzee John Akwari ambaye ni mwanariadha wa marathon kutoka Tanzania ambaye alishiriki katika mashindano ya Olympic hapo Mexico mwaka 68, na kwa bahati mbaya alivunjika mguu baada tu ya kuanza mashindano, lakini kwa uzalendo aliendelea kushindana mpaka mwisho, na ingawa kushinda lakini ana heshima kubwa, na ukienda kwenye kijiji cha Olympics utakuta picha yake kwanza pale. Kwa hiyo tulimpa zawadi mwaka jana, zawadi tunaita tunu adimu kwa Kiswahili. Kama mnafahamu, tunu ni zawadi, adimu ni ambayo si ya kawaida, yani si ya mara kwa mara. Mwaka huu tunategemea kufanya hivyo pia. Watu ambao tunawazawadia wakiwemo watu wengine ni Mzee Mpemba ambaye ni Mtanzania, alifanya jambo la kisayansi miaka ya zamani akiwa na miaka 13, na tutampatia tuzo hiyo. Na tunawatambua wajasiriamali ambao wanafanya bidii katika nchi ya Tanzania, ikiwemo muasisi wa Clouds Bwana Joseph Kusaga, na ni mmoja katika watu ambao tutamtambua mwaka huu kwa mchango wake katika nchi. Na vile vile kuna watu wengi, ukiongeza kuna ndugu mwingine anaitwa Bernard Kiwia ambaye yuko Arusha, naye ni mwana technology, amegundua vitu vingi na kutengeneza mashine. Na vile vile kuna mzee mwingine ambaye nimepata Nobel Prize anaitwa Professor Yanda. Kwa hiyo list ni kubwa, lakini theme kila mwaka tunakuwa na theme tofauti ya shughuli. Mwaka jana tulikuwa tunasema ilikuwa kuhusu Kilimanjaro na how to wanna reach high achievements. Mwaka huu ni kuhusu Olduvai Gorge ambayo ndio sehemu ambayo binadamu wa kwanza alitembea huko Ngorongoro. Kwa hiyo theme mwaka huu ni Olduvai Gorge, where it all began, na tunategemea kuwa na watu wengi sana. Tunawakaribisha Tanzania wote waje kusherehekea na sisi, watu wa media, Clouds wakaribishwa kwa sababu na mchango ni mkubwa na tunautambua. Kwa hivyo zaidi ya hapo, labda niseme kwamba kwa maelezo zaidi unaweza kwenda tanzaniaday.com ukapata maelezo yote kuhusiana na shughuli. Pia unaweza kutuandikia info@tanzaniaday.com kupata maelezo zaidi kutoka kwetu. Karibuni sana.